Yaani kwa jumla alivyokuja tukio lilivyotokea, kwa kuelezea pale pale huwezi kuwa na nguvu. Unaeleza siku ya pili. Maana ile siku ya kwanza nahisi kama jioni watarudi. Yaani watoto yani ni rika 14, miaka 15, 16 na hawafiki miaka 20 wale. Wanakuja wana kundi la watu 20. 10 wanaingia ndani, 10 wanalinda usalama wao nje. Kwa hiyo baada ya pale wanafanya vitu vyao wanavyohitaji, wanahitaji simu, wanachukua hela, wanachukua na TV. TV zao ni aina ya flat, hawachukui chogo. Ukiwa mbishi wanakulima mapanga. Na kama hauna hela, hauna hivyo vitu pia wanakupiga mapanga. Kwa ujumla ni hicho.
Dadangu kwa ajili ya kujisalimisha na kutusalimisha na sisi ikabidi atoe simu yake. Akawapa. Alipotoka yule mmoja aliochukua simu akaja mwenye bisibisi. Hela ziko wapi? Tukaambia hela amechukua yule ambaye alotoka. Yule ndo kachukua yeye na simu, sisi simu tumempa yule. Maana tulikuwa tumelala na mtoto mdogo huyu hapa huyu. Sasa kwa tunamtafuta mtoto amemchukua. Kumbe mtoto ameingia uvungu wa kitanda. Baada ya kuona ile hali sio shwari. Aisee, hali ilisikitisha sana kiufupi. Maana ni watoto wadogo ambao hata ukiwaletewa sasa hivi kwa ambao ndio walifanya tukio huwezi kukubali.
Ile shule mahiri kwa utoaji elimu bora hapa nchini, naizungumzia Southern Highlands School iliyopo Mafinga mjini, inakuletea maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Walengo wa maadhimisho hayo ni wanafunzi waliowahi kusoma katika shule hiyo, wazazi na wafanyakazi wote waliowahi kufanya kazi katika shule ya Southern Highlands School. Maadhimisho hayo yatafanyika kwa muda wa siku mbili, ni kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 8 Oktoba 2022. Maadhimisho ya miaka 25 ya Southern Highlands School yatasindikizwa na michezo pamoja na burudani mbalimbali ikiwemo riadha, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa pete, bila kusahau burudani na ngoma za Kihehe na Kibena. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0752 840884 na 0747 621588. Wote mnakaribishwa.